So ladies and gentlemen, welcome back to our channel and nimekuletea mgeni leo mashuhuri anayefahamika sana, si lazima ajiintroduce kwa sababu wengi sana wamemjua na wanamfahamu kila mahali.
Watu wanijui bwana.
Utajitambulisha bro. Utajitambulisha, tuambie uitwa nani mwanzo ndio tuanzie hapo. Ehe, na kutoka wapi pia still.
Alright.
Twaelewa umetoka Kenya lakini tuambie ni jina gani na umetoka Kenya sehemu gani pia.
Okay. So najitambulisha sasa hivi.
Chance.
Mimi naitwa Harms Munga.
Harms Munga.
Jina ambalo limezoeleka sana na wengi. Jina langu ni Harms Munga, Harms Munga. Mimi ni mkazi wa kaunti ya Kilifi nchini Kenya. Ni mpwani, ni mchonyi, mzakaa. Yaani unajua.
Ilikuwa lazima utaje mchonyi.
Lazima.
Fine, tulia, ngoja. So guys, kuna kitu ambacho tunataka kukizungumza hapa kwa sababu kumekuwa na ile trending ya kwamba Harms Munga, wewe nataka ujitambulishe kama wewe kazi yako ni gani? You are a content creator ama wewe ni mwanasiasa ama wewe ni mwimbaji ama wewe ni mtu ambaye unatengeneza movie tunaoita movie actor. Gani ambayo inakuperfect zaidi?
Kuna kitu ambacho watu hawajui, mimi ni mwalimu kitaaluma. I'm a teacher by profession, lakini pia mimi ni mwanahabari kitaaluma by profession.
Mashallah.
Nimejaribu pia kuingia katika masuala ya uigizaji na content creation kwa ujumla, lakini kikubwa mimi watu wamenitambua na brand ya uimbaji, muziki wa kwetu wa bango, nyimbo za kikwetu hizi. Niko na band inaitwa Umoja Band na niko na nyimbo zaidi ya 500 kufikia sasa.
So watu wanataka utambulike kama mwimbaji wa band ama unataka kutambulikana kama mwimbaji, msanii?
Ni acha nitambulike kama Harms Munga na ile brand ambayo najiassociate nayo.
Kwa nini nasema hivi?
sababu nafanya vitu vingi.
Okay, kwa nini nasema hivi? Unajua kuna watu fulani ambao wanazungumza kwenye mitandao ambao pia mimi nimeweza kujionea ya kwamba watu wengi ambao wanajihusisha na mitandao kwa sasa, kwa sababu Kenya inaelekea kwenye siasa, wanajiingiza kwenye siasa.
Ndio.
So tunataka tujue Harms Munga ni mwanasiasa ama ni mwimbaji?
Mimi sidhani kama kwa point yoyote ile hata siku moja nishajiingiza kwenye siasa.
But people do talk. Kuna post nyingine niliona hapa nikaona pia wewe unaonekana kama kuwa umelipwa ili uingie kwenye mrengo fulani.
Bro, let me tell you one thing. Eh? Something that people doesn't know is that mimi si mwanasiasa wala mimi sishabiki mrengo wowote wa siasa. Mimi ni mwanahabari and I'm doing my duty as a professional journalist.
So hizi ukituonyesha kwamba umevaa yellow ama umevaa orange.
Kuna siku ambayo ushaniona nimevaa yellow mahali?
Okay, kweli sijakuona lakini nimekuona.
Ama orange mahali? I've never done that, bro.
Yeah, sure. But mbona okay. Tuzungumze kuhusu watu wengine sasa ambao wako Tafadhali.
Acha nikujibu kidogo. Watu wanahisi kwamba Harms Munga ameingia kwenye siasa kwa sababu nimeona post za bloggers tofauti tofauti wakisema content creators sijui wana njaa, sijui vitu kama vile. But the fact is that I'm not associated with politics one by one. Kwa sababu gani? Mimi ni mwanahabari na jukumu langu ni kuwa mwanahabari. Kinachofanyika ni kwamba wamenichanganya kwa ile kundi la content creators kwamba Harms Munga ni content creators na tumemwona, then definitely yeye pia amelipwa ili kufanya kitu fulani, vitu kama vile. But mimi si associate na siasa, sina mrengo wote wa kisiasa ambao na support wala si support mtu yote wa siasa. Mimi mambo ya siasa it's a no.
Harms Munga, mbele ya kamera leo hapa nataka uambie watu.
Ndio.
Je, umelipwa ama ushawahi lipwa na mwanasiasa ili uweze kumtangaza kwa njia moja ama nyingine?
Hakuna mwanasiasa yote ambaye ashainilipa ili niweze kumtangaza. Ninachokifanya, ninafanya kile kitu ambacho kinaitwa professionalism. Ninachokifanya ni habari, kwa sababu ukiangalia kwenye posti zangu mimi upo ndio uposte kuhusiana na mwanasiasa fulani amefanya kitu fulani na amefanya kitu fulani, sawa? But that's news and they are very hard news.
Na ikitokea sasa yeah, assume like mtu mashuhuri amekufuata akakwambia chukua hii ili unitangaze kisiasa.
Ikitokea kwamba Sidhani kama nitafikia hapo kwa sababu mimi mwenyewe niko na limits zangu na niko na stand zangu.
Yeah, but still Harms Munga is a big brand around Kilifi.
Yes, it's a big brand, lakini mbali na kwamba mimi ni big brand, I still have my brand to protect. The moment umejiassociate na siasa, bro, you are no longer a content creator, ama you are no longer somebody ambaye watu walikuwa wanakuheshimu. Kwa sababu gani? Mimi na mashabiki ambao wananifuatilia, wengine hawashabiki mrengo fulani wa kisiasa, bro.
Very true.
Unaelewa?
Very true.
So the moment wakianza kuona Harms Munga amejisociate sana na mtu fulani, it simply means wale ambao hawamtaki yule mtu watanichukia.
Pia. Watakuchukia.
Watanichukia. So wakiniona niko na mtu, it's because of media imenipeleka pale. I'm doing my job as a journalist, ikitoka imetoka, bro.
Fine. Na swali lingine ambalo nitakuuliza Harms Munga, kwa sababu hapa tuko East Africa, nasema habari tunazozitangaza hapa tunajumuisha mashariki mwa Afrika.
Ndio. Ndio.
So juzi juzi tu kulikuwa na kipindi cha siasa nchini Tanzania ambapo wasanii wengi nchini Tanzania waliingia kwenye mrengo wa serikali ili kujiprotect hao wenyewe, kisa na maana wanasema wakienda opposite of the government vile wanataka watakuwa hatarini. Nataka unielezee hapa nchini Kenya. Je, endapo sasa wewe utakuwa na msimamo wako, kwa sababu wewe ni mwana Kenya na una haki ya kupiga kura.
Ndio. Ndio.
Je, ukiwa na msimamo wa kuwa upinzani, hatari iko wapi nchini Kenya?
Si idhani kwamba kuna hatari yoyote. Kwa sababu gani? Kiongozi akishachaguliwa ni kwa ajili ya kutumikia mwananchi yeyote yule, either au alimpigia kura ama hajampigia kura, unaelewa? Kwa hivyo mimi sitakuwa na dhambi kama nitampigia kura mtu mwingine ambaye yuko kwa upinzani, halafu kiongozi aje apite ambaye si mwenye nilimpigia kura.
Unaweza weka hadharani ya kwamba unapigia mtu nani ikifikia wakati?
Sidhani kama ni msingi uweke hadharani kwamba mimi namsupport mtu fulani, kwa sababu kura ni siri ya mtu na kura ni maisha ya mtu.
True. Sure.
So the moment tumeanza kujipublicize kwamba mimi nampigia kura mtu fulani, ndo pale kwa kuchukiwa watu wengine watakuchukua kwa sababu hawampendi yule mtu ambaye wewe unamtaka.
Very true. So as wewe Harms Munga, wewe umetuambia kwamba pia wewe ni mwimbaji.
Ndio.
Na uimbaji ni moja ya kazi.
Kabisa.
Mtu akitokea pia akwambie umtungie nyimbo ya harusi, utamuitisha pesa ili mradi umfanye, right?
Na Kabisa, kabisa.
Je, mwanasiasa atokee akwambia kwamba naomba uniimbie nyimbo ya siasa?
Nyimbo ya siasa bro, napiga vizuri sana. Ili mradi ni kazi. Mimi after it ile ngoma hainisaidii. Hiyo ngoma ni ya mwanasiasa bro, hata kwa channel zangu siipigi.
Okay, upiga UDA.
Bro, si ni kazi.
Then wale mashabiki wako wa upande mwingine?
Sasa mashabiki wa muziki ni tofauti na mashabiki hawa wengine. Tukiangalia mfano mzuri, mtu kama Confuse J, mtu kama Mr.
Sure.
Bado. Mr. Bado aliimba nyimbo ya Jumwa, Mr. Bado akaimba nyimbo ya Governor, unaelewa? Anaitwa nani? Confuse J aliimba nyimbo ya Aisha Jumwa, akaimba nyimbo ya Governor. Yaani ile ni kazi kama kazi nyingine. For me ukiniambia nataka uniambie wimbo wangu hivi na hivi na hivi, mimi nakuza wewe, haimaanishi kwamba mimi niko na wewe na kusupport wewe. Umenipatia kazi nitafanya.
So kwa ufupi, wasanii wakiimba nyimbo za wanasiasa haimaanishi kwamba wanawapenda.
Wanawasupport, yes.
So ni ile pesa wanataka.
Wakati watu wanatafuta sasampa, pesa, hela bro.
Nakubali. Sasa Harms Munga hapa bana, nikukaribishe kwa KG Chipande, jambo la kwanza.
Nimeshukuru sana.
I really appreciate for wewe kufika hapa mwanzo, jambo la kwanza, kwa sababu watu wengi sana niliwaahidi ya kwamba nitawaletea baadhi ya watu ambao ni mashauri sehemu za Kilifi ili tuweze kuwasikiza maoni yao upande wa kisiasa na upande wa kazi.
Thank you.
Na kitu ambacho labda nikuulize mwisho, nikuulize ni kitu gani ambacho una benefit wewe kuwa kama msanii ama wewe kama kuwa mtu ambaye umebase kwenye mitandao ya kijamii sehemu za Kilifi?
Jambo la kwanza, kama mwanamuziki mimi watu hawajui nilisoma School of Media kwa sababu ya muziki bro. Kipindi hicho wimbo mmoja ni 6,000, kuimba wimbo 6,000 kwa mtu akitaka wimbo ni 6,000.
Kwa mtu wa
Sasa hivi kidogo Studio kipindi hicho nalipa 3,000 bro.
na studio unalipa ngapi? So profit ni 3000.
Ni 3000. Hapo kumbuka umetumia fare nini nini.
So it's less than 3000.
So it's less than 3000. And ikaendelea hivyo nika save save, ikafika pahali nikapata kiwango fulani cha kunianzishia shule. So nikasoma kidogo, sasa hivi kidogo mambo yame upgrade, utapata wimbo kuanzia 7,000, 8,000, hata 10,000, inategemea pia na wimbo wenyewe. Na pia tuna mashares kule kwenye studio, so tukienda hatulipi kile kiwango ambacho zamani tulikuwa tunakilipa. Kidogo sasa hivi kuna mabadiliko.
Inapungua.
Yeah, sure. So nina benefit kwa muziki kwa sababu mtu anaponipatia kazi ananilipa bro, na pia baada ya kulipa ule wimbo ule ule utanisaidia mimi kulipwa kwenye distribution platforms. Na pia mimi mwenyewe naimba nyimbo na niko na bendi yangu ya Umoja Band. Mtu akihitaji kuniita kwa harusi nini hizo ma event zote, mimi nafika pale ninafanya kazi. Kwenye swala la content creation na mitandao kwa ujumla, nashukuru niko monetized on YouTube na pia vile vile upande wa Facebook.
True.
So ninapofanya kitu chochote nikikipost ni hela bro. Mimi na count everything is money bana.
Jota naona TikTok yako it's more than 100,000 followers.
Yeah, kabisa.
Congratulations for that first.
Thank you. Thank you very much.
Na bado pia vile vile nikwambie wewe ni mmoja wa watu ambao watu wanakusifia.
Thank you.
Si nchini peke yake, hata nje ya nchi.
Sasa nategemea unanisifia na nini? Unajua kuna kusifiwa kwa mazuri na kwa mabaya.
Kunazo hata story nyingine nilikuja nikasikia nikaambiwa umekula pesa ya CS yule.
Ya PS.
Ya PS, na niliona unajitetea sana sana sana.
I think Si kujitetea at such, Lakini kuna kiwango watu wanafaa kujua kwamba hata kama there is no bad publicity, lakini still kuna life.
Nilifuatilia.
Unaelewa? So these guys were really ruining my life because kuna mtu aliniambia, "Munga, siwezi kuajiri kupatia hii kazi ya kunifanyia advertisement kwa sababu unafanya unakuwa associated na wizi." Na ilikuwa ni kazi kubwa kwa sababu ni kazi ambayo ilifaa kunilipa a million. So nikaikosa kwa sababu ya scandal ambayo imeraise ya 400,000 ambayo haikuwa na ukweli wowote kabisa.
Ya uongo.
So, Sana sana, bro.
So ilikuwa affect na nani? Na ulipopata na CS, maybe alikwambia nini after hiyo kitu?
PS aliniambia, "Wewe achana nao, people will talk, eh? Watu huongea na watu wana, unajua once umeingia kwenye siasa kubali kila kitu." So PS, ile kitu haikuwa inani affect mimi direct, ilikuwa ina affect PS, kwa mbona mtumie mtu fulani na wengine wako pale, plus the fact kwamba yeye ako pale kwa creative industry. Unaona, so ikawa ni changamoto kidogo na kumpiga mawe indirect yule mheshimiwa, lakini kiukweli ni kwamba haikuwa na ukweli wowote.
So niambie, hebu jambo la mwisho pia niulize, kwa sababu ya watu ambao wana create content ndani ya Kilifi County, tunaona wamebase tu na Kilifi, wakizungumza maudhui yao wamebase hapa Pwani ama na Kilifi. Jinsi gani watafanya ama ni kipi ambacho wanapaswa wafanye ili content zao zikuwe zina base kushoot out of Kenya ama out of Kilifi County?
Waige mfano wa Beka Ruga, waige mfano wa Bujra Muhammad, waige mfano wa Madundo. Wale watu wote watatu wanatoka hii pwani.
Hiyo ndo stating, that was the second question nikuulize, mbona watu wa kule wanafanya hivyo na huku watu wanashindwa?
So waige tu wale wa kule kwa sababu those guys, bro, wameinvest. Unajua watu wa huku kwetu kwa Kilifi, I'm sorry to say, lakini they are very illiterate. Wengi hawajasoma, bro. Sasa kwa sababu hawajasoma wanafanya tu kwa sababu wanaona wakifanya kitu Kinaenda, lakini kuna strategy ambayo lazima ukuje nayo kwenye masuala ya content creation.
Wenzao wanafanya.
Lazima uanze na planning, bro. Lazima uanze kutafuta niche kama unataka kufanya content. Lazima ujijue wewe unataka kufanya nini. Hauwezi kufanya kila kitu, bro. You cannot be everywhere. Ndo hata brand kama inataka kuja associate na wewe inajua na mwaso, najua sisi na associate na Harms Munga kwa sababu Harms Munga anafanya content ya upishi. So nikimpelekea Royco pale advertise, ata advertise. Nikimpelekea sabuni, nikimpelekea unga and advertise, ataweza kufanya kwa sababu ako kwa hiyo brand already.
Harms Munga, do you believe on kiki? Waamini kama kiki inainua mtu?
Si
Je,
Mbona unaniuliza hilo swali? Nacheka kwa sababu
Unajua official Harms Munga hapa nikiangalia mtu aliyekuja wa kwanza hapa namuona ni bibie kama watu wanavyosema. Lakini swala zito limekuja hapa. Sasa sitaki kulienda huko, lakini nimesema niulize tu. Waamini ya kwamba kiki inaweza ikainua mtu? Especially wasanii ama watu ambao wanatengeneza maudhui.
Kiupande wangu mimi siamini kwamba kiki ina ulazima katika kufanya maudhui. Lakini kama kwa njia moja ama nyingine kuna mtu anahisi kiki inaweza kumsaidia, ache afanye. Bora ajue kwamba kiki inaweza ikaleta positive feedback na negative feedback.
Hiyo ndio kitu nilikuja nikaona umeandika kwa Facebook pia still.
Kabisa.
Ukaja ukaambia watu kama kiki inawasaidia.
Acha afanye.
So ladies and gentlemen, tumekuwa na Harms Munga na huyu ndio Harms Munga. Wenyewe wanasema.
Kabisa. Mimi ndo Harms Munga.
Tell them something before we end up this session.
Kuna kitu watu hawajui kunihusu mimi Harms Munga. Harms Munga ni footballer mwingine mzuri sana. In fact, I'm a goalkeeper. Mimi ni goalkeeper mwingine mkali sana. Kwa hivyo ukiwa na kamechi kako huko na feel kwamba umekosa, hebu nitafute bana.
I wish nikuone siku moja kiwanja.